Ile tuliuliza au hawaongei. Ukiangalia Ruto aliahidi 25 kilometers of tarmac kila constituency. Hakuna kitu imejengwa tangu achukue. Sasa ni mwaka nne anaenda uchaguzi. Au wabunge wote tisa hakuna mtu anaongea. Aliahidi airstrip ya Mitungu na Gaito. Aliahidi ingine Kaaga. Hakuna kitu imejengwa, hakuna mtu anaongea. Mambo ya maji. William Ruto aliahidi Kithino Dam, Kathita Dam, Thangatha Dam, Mweru Water Project, Imenti Forest Dam na Iraro Dam na Igoji West. Hii kwanza ya Igoji ilitolewa ikapelekwa Uasin Gishu kwa Ruto. Wabunge wote tisa wamenyamaza. Governor amenyamaza, Women Rep amenyamaza, hakuna mtu anaongea. Ruto anakuja hapa anasema ati Meru itakuwa city. City haina sewage. Enda hapo soko ya Nkoromoni. Siku tumeenda hapo mkutano wa Rufu ndio hiyo. Sewage Meru town hakuna. Gobo hakuna, Maua hakuna, siwa. Hakuna mtu naongea. Aliahidi. Mbunge amenyamaza.
Na kama watu wa Meru labda wako comfortable nao wakiwa kama viongozi wao.
No, watu wa Meru wanalia, wewe tembea town. Kila mtu ni one term. Hata saa hii nikipita kwa gari na wajui hata ni yangu. Everybody is unhappy. Hata nyinyi kujifanya mnajifanya hamjui. Wa Meru wamekasirika kwa sababu haya, alikuja akasema ati itakuwa city. City haina maji. City haina ring road. City haina sewage. Si ni uongo tu kudanganya wa Meru.
Mheshimiwa,
City si jina, city ni services. Lazima uweke haya. Ingia mambo ya matibabu. Alikuja hapa akasema atapeana 1 billion ya kufanya Meru Hospital level 6. Hakuna shilingi imekuja, hakuna mtu naongea. Wabunge wamekula, wameshiba, wamenyamaza, wanasema two term. Ruto aendelee, apewe two term, sisi hatuwezi toka kwa serikali.
Mheshimiwa,
Ingia mambo ya Nyambene Hospital, alisema itakuwa upgraded. Mpaka wa leo hakuna shilingi hata 10.
Actually,
Ingia mambo ya markets. Markets hii 17.
Mheshimiwa Riggy G,
Hii Gakoromoni alisema ataweka 1 billion, hakuna contractor amekuja, Haraimu haongei, iko hapa tabu. So mimi vile nasema, ndugu yangu, Wameru wako peke yao. For now, mimi nitafanya kazi ya kutetea pahali nitaweza, nisaidiane na Mithika Linturi na wale watu wanatafuta viti. Unasikia? Tulikuwa na governor wetu anaitwa Kawira, Ruto akasema afukuzwe. Mtu ya kuchaguliwa. Akipewa nafasi amalize kazi yake.
Lakini saizi ameendiwa kwenda Kawira Mwangaza akarudi kwenye ofisi. Imekuwa ikisemekana hivyo sana sana.
Mimi sijui kama atarudi ni sawa, kwa sababu alichaguliwa na watu ya Meru. Ruto hangemtoa, alitumia wajumbe kumtoa na ma MCA. Angewacha tu kama watu ya Meru wako na shida na Kawira, wamtoe baada ya miaka 5 vile tulifanya Kericho. Na huyu Ruto ni mkali. Impeachment anakubalia tu Mlimani. Pale kwake Kericho watu walitaka toa governor, nilikuwa deputy. Akaniita, akaniambia sitaki kusikia hiyo maneno. Kwenda ita UMC umwambie sitaki ujinga, wakome. Nikawaita nikaambia rais amesema hataki hiyo maneno, ikalala. Na ukiangalia impeachment inafanyika hapa Mlimani. Ametoa Kawira, ametoa mimi. Na ni yeye ametoa, wabunge wamesema walipatiwa pesa. So yangu ni kusema nikiwa hapa Meru, watu wetu wa Meru, tafadhali msiangukie hiyo mtego ya Ruto kusema ati tuachane na Wakikuyu na Waembu na Wambere. Anataka kutukalia vile Moi alitukalia miaka 24. Wacha sisi wote tukae pamoja, tutoe yeye mwaka ujao, kwa sababu kura yetu kama imeshikana atatoka asubuhi. Kwa sababu sisi nimepima, nimeona tutakuwa kama milioni 8. Tukiwa milioni 8 tukiongeza na ya makuzo wetu na watu ya payslip wale ambaye wanakatwa mshahara, hata nyinyi najua mtatupigia kura kwa sababu payslip yenu pia mumekatwa pesa ya housing, mumekatwa ya SHA, mumekatwa ya NSS. Hata nyinyi mnalalamika, ni vile hamwezi ongea hapa na ni sawa, hiyo msiongee, lakini mimi hata naona uso yenu na roho zenu, naona hata nyinyi mnataka mabadiliko. So mimi niseme nikimaliza, Martin, the Meru people are on their own.
sasa naam.
They have no leaders. Nimetembea hiyo ma MC yote nasema ya serikali hii yote, nimekuja nikiuliza, wanasema huyo ni one term. Mtu yote ako pande ya Ruto, mtu yote ako pande ya huyu governor Bonoko. Hao watu yote ni watu ya kwenda nyumbani, kwa sababu waliwachilia wale watu ambaye waliwachagua, wakaenda kufuata tumbo zao kwa Ruto. Ruto anatufinya, hakuna kazi anafanya, anatugawanya, anachukua mashamba yetu, na wale viongozi walichaguliwa na raia wote wamenyamaza.
Mheshimiwa, kwenye chama yako ya DCP, sasa umesema Meru kuna shinda, but pia kuna shinda kwenye chama yako. Unapoongea na watu ambao inaonekana wanaweza wania kupitia chama yako na washinde, they have some reservations. Wanasema the structure ya DCP leadership hapa Meru haina wazi.
Sijui kwako mwenyewe kama kiongozi, hilo swala unalishughulikia vipi kuhakikisha watu ambao wangetaka kusimama kupitia DCP hapa Meru watapata haki?
Chama yetu ni mpya.